Asante sana.
Na wanambea wanakusikiliza hapa. Mipango ya kurejea kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara mnajiandaaje hapo Dar es Salaam?
Tunaanza maandalizi hii leo kuelekea katika mchezo huo. Wachezaji wote wamesharejea kambini na tunaanza maandalizi leo Jumanne, Jumatano na Alhamis tunakwenda kuwakabili Fountain Gate.
Mnaenda kutupa karata ya kwanza kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara na kutekeleza mipango ya kurejesha makombe ndani ya klabu ya Simba, huku mkiwa na changamoto kubwa ya kuondoka kwa Fadlu Davids pamoja na wasaidizi wake. Hili halijaathiri kwa namna moja ama nyingine?
Mwalimu kuondoka kwenye timu haiwezi kuwa changamoto kubwa. Mwalimu kuondoka kwenye timu ni sehemu ya maisha ya mpira wa miguu. Kwa hiyo ameondoka mwalimu, lakini mipango ya timu inaendelea pale pale ilipo. Ameondoka mwalimu, lakini malengo ya timu yanabaki pale pale, na tunaianza kampeni yetu ya ligi kuu chini ya mwalimu Selemani Matola ambaye tunaamini kabisa ana uwezo mkubwa, ana ubora wa hali ya juu, ana uwezo wa kuiongoza Simba kupata ushindi na kucheza mpira mkubwa dhidi ya Fountain Gate. Kwa kwetu sisi hakuna pengo bali kuna maendeleo ambayo Simba Sports Club tunakusudia kuyapata kwa kutafuta kocha mwingine bora zaidi kuja kuziba nafasi ambayo iko wazi.
Ukiangalia Ahmed Ally kwa usajili wa msimu huu, Fadlu Davids alihusika kwa asilimia kubwa kufanya usajili. Vipi hiyo haijawafanya kwamba mshtuke kwamba kocha anaondoka mapema wakati bado mpo kwenye project na kurejesha makombe?
Wala haijatushtua kwa sababu wachezaji aliowasajili sio wachezaji wa kwake, aliwasajili wachezaji wa Simba na ni wachezaji wazuri. Kwa hiyo mchezaji mzuri hahitaji mwalimu fulani, yani hahitaji mwalimu specific ndio afanye vizuri. Mchezaji mzuri anahitaji kufundishwa na mwalimu mzuri aweze kupata matokeo. Kwa hiyo hilo hakuna wasiwasi, halijatushtua na kila kitu kinakwenda sasa. Na mimi niwaambie wana Simba, wala hakuna pengo la aina yoyote ile, hakutakuwa na mabadiliko ya aina yoyote ile, zaidi ya kwamba kutakuwa na improvement kubwa kwenye kikosi chetu.
Sawa, tumeona mmemtangaza kocha wa timu ya taifa Tanzania Sulemani Hemedi Morocco kwenye mechi ya kimataifa dhidi ya Gaborone. Vipi, amesha kuja Dar es Salaam au bado?
Anakuja muda si mrefu kutoka Zanzibar mpaka Dar es Salaam kwa ndege ni dakika 15, akipanda boti ni mwendo wa lisali 1.5. Kwa hiyo hii leo anaingia mjini kwa ajili ya kuanza majukumu yake. Tuna imani na mwalimu Hemed Morocco, na mimi ni waombe wana Simba tumunge mkono Hemed Morocco. Ni kocha bora, ni kocha mzuri, ni kocha ambaye tukimpa ushirikiano wa 100% atatusaidia Simba kufanya vizuri zaidi, hasa katika mechi ya marudiano dhidi ya Gaborone United.
Mechi ambayo kwa mujibu wa CAF ni kwamba itakuwa haina mashabiki. Kuna utaratibu wowote ambao mmefanya kama viongozi?
Tutautangaza hii leo utaratibu wote ambao utakuwepo, tutautangaza hii leo. Tuwe na subira kidogo tu.
Nini ambacho nawaambia wana Simba?